Kwa jina naitwa Neto Bernard Chawala, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kata ya Masa. Mimi nimeomba nia ya udiwani jimbo la Kibakwe kata ya Masa. Nimeomba nia ya udiwani, nimechukua fomu na nimerudisha fomu, nimelipa gharama ya kiingilio 50,000. Baada ya kuwa nimelipa, tumepeleka fomu na tumerudisha fomu. Baada ya kuwa zimepokelewa, kamati ya siasa ilikaa. Upande wa kijiji cha kwangu ambacho kinaitwa Winza tulikuwa wagombea wanne, na upande wa vijiji vingine kulikuwa na wagombea wanne. Baada ya kamati ya siasa kukaa, wajumbe wa kamati ya siasa walikaa na kuteua viongozi ambao wagombea wanatakiwa watoke watatu. Baada kwenye uteuzi huo wa wagombea wa diwani wa nane, ikaonekana mimi Neto Bernard Chawala nimeteuliwa kwenye kata, majina yakaenda wilayani. Baada ya kuwa yamefika wilayani, inaonyesha jina langu likawa linaleta shida, inaonyesha mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mpwapwa akawa halitaki jina langu, lakini inaonyesha jina lilienda mkoa wa Dodoma. Baada ya kukaa kamati ya siasa ya mkoa, majina yalikuja matatu, jina langu likaonekana halipo. Mimi nikalizia kwa sababu CCM bado naipenda, nikasema nitaendelea kuitumikia mwaka mwingine nitateuliwa hata mimi. Baada ya kuwa nimekaa tarehe 31, tuliangalia kwenye taarifa ya habari, katibu mwenezi taifa Amos Makalla akatoa taarifa kwa wagombea udiwani warudishwe ambao hawajateuliwa. Asubuhi yake tarehe 1 inatakiwa wale wagombea waliokuwa wameteuliwa watatu waanze kampeni. Mwenyekiti, katibu wa wilaya alinipigia simu, Bwana Neto, jina lako linarudishwa, mpo wagombea wawili mnarudishwa hapo, Bwana Neto na Eliudi Homange. Baada ya kuwa limerudishwa, akasema kwamba jiandae, ingia kwenye kampeni, wenzio tayari wameshajiandaa wanaanza kuingia kwenye kampeni tarehe 1 ambayo ilikuwa Ijumaa. Baada ya kuwa tarehe 1 tumeingia kwenye kampeni, tumefanya kampeni, lakini baada ya kuwa nimeingia kwanza, wakaniambia kwamba bwana, kamati ya siasa ya wilaya imesema kwamba kiingilio cha kuwazungusha nyie wagombea inatakiwa mtoe 100,000 moja. Mimi nikaamua kuitoa 100,000. Baada ya kuwa nimeitoa 100,000, tarehe 1 tukapiga kampeni. Tumetoka kupiga kampeni tarehe 1, tumeingia tarehe 2 tumepiga kampeni. Ilipofika tarehe 3 nimeenda Katani, katibu wa kata akaniambia hivi, Bwana Neto, tunakuomba na uongozi wa kamati ya usimamizi. Nikasema nini tena? Akasema bwana, mimi nimepigiwa simu na katibu wa wilaya kwamba kuna jina limerudishwa leo tarehe 3, anatakiwa aingie binti mmoja anaitwa Pendo Chitumile ambaye alikuwa mgombea kwenye kutia nia ya udiwani. Baada hapo akaniambia kwamba ila majina yenu nyinyi mawili ambayo tuliwaambia yarudi, baada ya kuwa Amos Makalla ametoa taarifa ile, mwenyekiti wa CCM wilaya ambaye unaishi naye kule kijijini kwako amesema hataki jina hilo, yeye ana walengwa wake ambao siwezi kujua endapo kwenye uongozi ule pale aliyekuwepo madarakani ni ukoo wa kina Ngwenzi na yeye mwenyekiti ni Ngwenzi. Naona sasa mimi nikasema hivi, kwa nini huyu katibu Yeye aliniambia kwamba bwana, majina anasema natakiwa yarudi. Nimegombea na kutumia gharama nyingi sana nikizungushwa huko. Leo tarehe ya mwisho ya kupiga kampeni, halafu ananiambia kwamba bwana nitakuwa nisimamishwe. Kwa nini? Akasema bwana, haitawezekanika. Haitawezekanika, ngoja tumpigie mwenyekiti wa CCM. Baada ya kumpigia mwenyekiti wa CCM akasema mimi sijui kama ikiwezekanika huyo mkihitaji hao mkihitaji waweze kuingia, majina yao hayawezi kuletwa huko wapigiwe kula. Sasa bwana Neto, naona katibu mwenyewe ananiambia haitawezekanika. Nikampigia katibu akasema bwana, mimi nimekwambia hivyo. Katibu mwenyekiti wa CCM wilaya amesema jina lako halitaki. Naona kwanza ambaye mmetoka kijiji kimoja, sasa mimi siwezi kufanyeje? Siwezi kuambia kwamba uendelee kupiga kampeni. Kweli mimi Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, mkiungana na Amos Makalla ambaye kamati ya utekelezaji taifa, nawashukuru sana, mlitoa mwelekeo mzuri kwamba hatutaki kuleta unyanyasaji kwa wapiga kura, kwa wagombea wote warudi wapigane na haki zao, wananchi wao waamue. Lakini mimi nimejisikia nimenyanyasika sana. Ninaomba Mama Samia, Rais wa Tanzania, nisaidie mimi mwanao, kweli nahangaika, ninaonewa kwa sababu sina viongozi. Ningekuwa na mimi na kiongozi mbele, na mimi inawezekana ningechaguliwa. Mama Samia naomba nisaidie, Amos Makalla naomba nisaidie. Naomba kama ikiwezekanika uchaguzi usogezwe muda na mimi nifuatilie haki zangu. Naomba Mama Samia nisaidie. Kwanza mimi ninachoshangaa kwa sababu leo tarehe 3 ndio mwisho wa kampeni, wanatoa jina langu, wanaingiza jina la mama mwingine. Sasa nikashangaa, kama mimi nimepiga kampeni karibu siku 2, hii leo ya 3 natakiwa niingie nimalizie kampeni, inakuwaje? Mimi nimeona kuna uonezi fiksi ambazo zinafanyika katika maisha kwa sisi wanyonge. Mama, naomba nisaidie.